Hujambo na karibu sana JMTV na asante kama umesubscribe, na kama bado huja subscribe basi nakusihi fanya hivyo sasa ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa JMTV. Karibu sana kwenye mwendelezo wa matukio makubwa ya kivita ambayo kila siku nimekuwa na kufahamisha. Na leo nakufahamisha taarifa za maafa ya watu na miundombinu huko eneo la Sumy Oblast nchini Ukraine, ambapo inasadikika mwezi huu jeshi la Urusi limeongeza mashambulizi zaidi katika eneo hilo. Nitakueleza kiundani kabisa kuhusu mapigano haya ambayo yanaendelea baina mwa nchi hizi mbili, na hii ni ripoti ya maafa kwa siku 19 tangu mwezi huu uanze kutokea huko Sumy Oblast nchini Ukraine. Mashambulizi ya Urusi kwenye eneo la kaskazini mwa Ukraine la Sumy Oblast yameacha baadhi ya vijiji vikifanana kama magofu ya Bakhmut na Marinka, maafisa wamesema, wakati vikosi vya Moscow vikiendelea kupandisha kiwango cha kurusha makombora ya angani dhidi ya nyumba na miundombinu ya kiraia katika eneo hilo la Sumy Oblast. Katika shambulizi la hivi karibuni, mtu mmoja aliuawa na mwingine kujeruhiwa katika Velyka Pysarivka, utawala wa kijeshi wa eneo hilo ulisema tarehe 17 mwezi Machi katika taarifa yake ya jioni, ambapo wiki iliyopita watu watatu waliuawa na 12 wakalazwa hospitalini wakati ndege ya aina ya drone ya Urusi ya Shahed iligonga jengo la ghorofa 5 katika mji mkuu wa mkoa huo. Shambulio lingine la mwanzoni mwa mwezi Machi liliua watu wawili na kujeruhi watu takribani 26 huku raia 6 nao wakilazwa hospitalini. Na mwanzoni mwa mwezi Machi, utawala wa kijeshi wa kikanda uliripoti mashambulizi 32 dhidi ya jamii 11 na milipuko 233, ambapo tarehe 9 mwezi huu kulikuwa na mashambulizi takribani 45 dhidi ya jamii 11 na milipuko karibia 222, ambapo mnamo Machi 15 kulikuwa na mashambulizi 69 dhidi ya jamii 14 huku milipuko takribani 378 ikiwa imeripotiwa katika eneo la Sumy Oblast. Na mashambulizi ya makombora takribani 500 huweza kutokea kwa siku moja, na mpaka sasa baadhi ya vijiji vimefanana kama magofu ya Marinka na Bakhmut. Utawala huo ulieleza juu ya taarifa hiyo. Urusi ilikuwa imetumia karibu kila silaha kwenye gara lake kupiga eneo la mpakani kwa siku moja iliyopita, ambapo mamlaka ya Ukraine iliripoti vivimbe 83, mashambulio 6 ya makombora, mashambulio 11 ya angani na 8 servosi kutoka kwa makombora yanayopiga ndege. Na kwa mujibu wa utawala wa kijeshi wa kanda ya Sumy Oblast, katika mashambulizi yake ya Machi 18, Urusi ilitumia migodi, mizinga na moto wa tenki, mabomu ya angani ikiwa ni pamoja na anuwai za KIB. Na mnamo Machi 14, ndege zisizo na rubani na makombora yalilenga miundombinu ya TV na mawasiliano katika eneo la Sumy Oblast jirani ya Kharkiv Oblast, kile ambacho Wizara ya Mawasiliano na Ulinzi wa Habari ya serikali ilisema ni sehemu ya Urusi iliyokuwa na lengo la kudhibiti upatikanaji wa taarifa za ukweli na kushiriki propaganda zake binafsi. Na mnamo tarehe 17 mwezi Machi, baadhi ya wakazi huko Velyka Pysarivka walikatwa magawio ya gesi kutokana na uharibifu wa mashambulio ya Urusi. Ongezeko la hivi karibuni la mashambulizi lilienda sambamba na uzinduzi wa uvamizi wa wiki iliyopita mpakani na kuingia Urusi na vitengo vingi vya kijeshi vinavyounga mkono Ukraine ambavyo vimeundwa na raia wa Urusi. Idadi ya migomo, mashambulizi ya anga na makombora yameongezeka mara kadhaa Hii inatumika hasa katika maeneo ya mpakani ambayo ni kitovu cha shughuli za kikosi hicho. Katika majira ya kiangazi ya mwaka jana, baada ya vikosi vya Ukraine kuikomboa Sumy Oblast kufuatia uvamizi wa Urusi wa muda mfupi, eneo la kutengwa la kilomita 5 kwenye mpaka huo lilianzishwa rasmi. Sasa hili ni wazi kwamba lafaa kulinda wa Ukraine kutokana na mashambulio ya nchi ya Warusi au nchi ya Urusi yasiyochagua eneo husika. Na mnamo Machi 15 mamlaka za Ukraine zilitangaza kuhamisha kwa wingi jamii katika eneo hilo, lakini mashambulio yanayoendelea yalifanya shughuli hizo kuwa ngumu na wakati mwingine kutowezekana kabisa, ambapo zaidi ya wakazi 180 kutoka maeneo yaliyo karibu na jumuiya ya Velyka Pysarenka walikuwa tayari wamekwisha kuhamishwa, ambapo mji wa Velyka Pysarenka unadaiwa kuwa na idadi ya watu takribani 4,000 kabla ya vita na unapatikana moja kwa moja katika mpaka wa Ukraine pamoja na nchi ya Urusi, ambapo mamlaka imesema wakazi wapatao 4,500 wakiwemo watoto 829 wamehamishwa kutoka vijiji 22 huko Sumy Oblast, lakini hawakusema ni katika kipindi gani wamekamilisha hilo zoezi la kuhamisha watoto 829 na wakazi wengine 4,500. Na hii ndiyo ripoti fupi ya mwendelezo wa vita huko maeneo ya Ukraine, ambapo Urusi imezidi kuongeza kasi ya mashambulizi tangu mwezi huu uanze. Taarifa zaidi nitazidi kukufahamisha kila siku hapa hapa JMTV, na kukumbusha tu usisahau kugusa neno subscribe ili pia uwe mtu wa kwanza na mwanafamilia bora kabisa wa ripoti kuhusu taarifa hizi ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha.